Katibu.
Maswali.
Tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Suala la makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma kwa muda mrefu limekuwa na kigugumizi na ofisi za wizara nyingi bado hazijahamia Dodoma kutokana na kutokuwepo kwa sheria inayotamka kuwa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Hussein Taufik, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeshaanza mchakato wa kutunga sheria ya makao makuu ya nchi. Tayari waraka wa baraza la mawaziri wa kutunga sheria hiyo umekamilika na sasa unasubiri kupangiwa tarehe ya kujadiliwa katika kikao cha wataalamu cha makatibu wakuu IMTC na kisha kuwasilishwa ngazi ya baraza la mawaziri kwa uamuzi na hatimaye kuandaliwa muswada wa sheria utakaowekwa bungeni kujadiliwa na kupitishwa na bunge kuwa sheria.
Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, mswada huu wa sheria ya makao makuu utaletwa bungeni mwaka huu? Swali la pili, je, bajeti kwa ajili ya mchakato huu imetengwa katika kipindi hiki? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik kama ifuatavyo. Maswali mawili. Kwanza, kama muswada huu utaletwa mwaka huu au la, kwa kweli itategemea haswa na majibu yatakayotokana na kikao cha wataalamu. Kwa hiyo kama maoni yao hayatokuwa na marekebisho mengi, ni wazi kwamba mswada huu utaletwa mapema, lakini kama maoni yao yatasababisha marekebisho makubwa katika mswada huu, basi muda unaweza ukahitajika zaidi. Pili, kuhusu swala la budget, ni wazi kwamba budget haiwezi ikawa imepangwa kipindi hiki kwa sababu sheria hiyo bado haijapita, na kwa vyovyote vile sheria itakapopitishwa bungeni itaweka wazi muda wa kuanza utekelezaji wake, na kwa wakati huo ndio bajeti itapangwa.
Mheshimiwa Edwin Sannda.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa dhamira inaonekana ni dhahiri, ni mchakato tu unaendelea. Je, ni lini serikali itatoa maagizo kamili kwa wizara zake zote ili pale panapotakiwa ujenzi wowote mpya au uendelezaji wa majengo au miundombinu ya ofisi zake ifanyike Dodoma badala ya kuendelea kufanyiwa Dar es Salaam?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sannda kama ifuatavyo. Labda nianze kwa ufafanuzi kwamba tofauti na nchi nyingine, kwa mfano kama vile Rwanda ambapo makao makuu yalitamkwa kabisa kisheria, Tanzania tulikuwa hatuna sheria inayotamka kwamba makao makuu ni Dodoma. Kilichotokea ni kwamba mamlaka ya ustawishaji makao makuu yenyewe ndio iliyoanzishwa kisheria. Sasa sheria hii ndio itatoa kwamba itakuwa binding, itailazimisha serikali kuhamisha makao makuu Dodoma, na hivyo basi kuharakisha mchakato wa uendelezaji wa makao makuu. Na baada ya kufanyika hivyo, ina maana kila kitu kitakuwa kinafanyika Dodoma kwa mujibu wa sheria.